Vipi?
Safi, mambo vipi?
Wema.
Kwema kabisa.
Bana, mmefanikiwa kuondoka na goli 1-0 mbele ya Coastal Union, lakini pia medali za mshindi wa tatu mtavaa kwenye ngao ya hisani. Kutoka bingwa wa ngao ya hisani msimu uliopita mpaka kuvaa medali ya mshindi wa tatu. Hii inaashiria nini kwenye kikosi cha Simba msimu huu?
Niseme tu kitu kimoja kwamba Simba tumekubaliana na tunakubaliana kwamba sasa hivi tuko kwenye kujenga timu. Tunatengeneza kikosi ambacho kitakuwa bora na kitaleta ushindani hapo baadaye. Na sasa hivi tuko katika kuitengeneza. Umeona mechi iliyopita na Yanga, timu ilipambana na imecheza kwa nguvu nyingi sana. Mechi ya leo timu imecheza kwa tempo ya chini sana kwa sababu walitumia nguvu nyingi kwenye mechi iliyopita. Mimi ninachoamini ni kwamba wakati mwalimu anaendelea kujenga kikosi chake, anatengeneza ile chemistry, muunganiko uwe mzuri, anatengeneza physics nzuri kwa wachezaji. Nafikiri haya makosa anayaona na yanayotokea anayaona. Kikubwa ni kwamba tunatamani kufanya vizuri na tumetamani kufanya vizuri, lakini kikosi chetu ni kipya na tuna watu wapya na tunatengeneza timu. Kwa hiyo msimu uliopita tulichukua ngao ya jamii mbele ya mtani, lakini msimu huu kidogo imekuwa ngumu kwetu kwa sababu ya kujenga timu. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajenga timu na nafikiri sasa hivi hatuhitaji sana kuwapa pressure wachezaji, tunahitaji kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa bora sana.
Mechi ambazo mmepata ni kipimo sahihi kuelekea kwenye michuano mbalimbali ikiwemo ligi kuu ambayo mnaanza tarehe 18.
Ya Coastal Union anacheza shirikisho, ni timu ambayo sio timu ya kubeza kwa sababu imeshika nafasi ya 4 kwenye ligi msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri tunavyozidi kupata mechi nyingi za kucheza, timu yetu inazidi kupata muunganiko mzuri na tutakuwa na timu bora. Mimi nafikiri ni wakati wa kujiamini na ni wakati wa kutengeneza timu na kuamini kwamba tutakuja kufanya wonders kwa msimu huu.
Nani ambaye umevutiwa sana na performance yake kwenye mechi zote ambazo amecheza, mchezaji ambaye amesajiliwa msimu huu? Naamini kuna wote wamefanya vizuri, lakini kuna yule ambaye unasema huyu ameclick mapema.
Wachezaji wote ni mzuri. Mchezaji kama Fernandez ananifurahisha, Okejepha ananifurahisha, anacheza vizuri. Mutale ni mchezaji ambaye tulimsubiria kwa hamu, akaja tukamsema sana, lakini bado mpaka sasa hivi Mutale hajaonesha kile ambacho tumekiona kwenye timu aliyotoka. Golikipa mpya leo nampa man of the match, amefanya kazi kubwa sana, ni golikipa mzuri. Na baadhi ya wachezaji wanafanya, leo nimemwona Noma anacheza nafasi ya Mohamed Hussein, anacheza vizuri sana, pia ni mchezaji ambaye anaweza kupiga mashuti, anaweza kucheza mipira ya faulo vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni wachezaji wazuri. Asilimia kubwa wachezaji wa ndani, Kijiri mchezaji mzuri,
Yule ambaye anacheza Shema
alitakiwa na Yanga ambaye leo katoka kifungoni.
Kagoma.
Kagoma ni mchezaji mzuri, hata Valentino ni mchezaji, ni striker mzuri sana. Nafikiri ni muda tu wapate muda mzuri na muunganiko mzuri, tutakuwa na kikosi bora sana.
Kwa Saleh Karabaka ni kama vile yeye na Nyamvu kuna urafiki mkubwa sana.
Ya, ni mchezaji mzuri. Nafikiri kocha aendelee kumpa nafasi na amwamini na atakuja kufanya vitu vikubwa.
Shukrani sana.
Asante.